HBTV.
Manufaa ni mengi kwa sababu wanasemaga safari moja huanzisha nyingine. Manufaa ya kwanza ni kuona jamii inaamini kwamba Harmonize ukimpa brand yako basi umewakabidhi wa Tanzania tena wa aina yote, wa hali ya chini na wa hali ya juu. Hilo la kwanza. Lakini pia makampuni yaliona kabisa kwamba kumbe tunaweza kufanya kazi na Harmonize ikiwa Sayona Twist kampuni kubwa na imemwamini, so tunaweza kufanya naye kazi. Ikaletea deals nyingine tofauti tofauti na makampuni tofauti tofauti ambayo sisi wote tumekuwa tukishuhudia hivyo. So manufaa ni mengi ambayo nimeyapata kutoka na Sayona, kwa sababu Sayona ipo katika history kwamba ndo kampuni yangu ya kwanza kufanya nayo mkataba wa kutangaza bidhaa. So ni kampuni ya kwanza na itabaki kuwa hivyo. So manufaa ni mengi sana. Yeah, lakini pia la mwisho kabisa ni ile faraja ya dhati ambayo tunawapelekea watu, mimi pamoja na Sayona Twist, kwa sababu okay, nilikuwa naenda mikoani nafanya show zangu nilikuwa na charge watu, inategemea, lakini sidhani na siamini kwamba kila shabiki yangu, shabiki ambaye anamsupport Harmonize ana uwezo wa kulipa kila siku 10,000 anakuja kwenye show. So na mimi ninavyoenda kwenye show zangu watu watakuja uwanjani watajaa sawa, of course, lakini kuna wengine mashabiki zangu wengine ambao wanampenda Harmonize ila wanakuwa wanakosa hiyo chance kutokana na hela. So kuna manufaa mengine au faida nyingine naipata kutoka Sayona kwamba kuzifanya zile concert kwamba ni bure, na kutana na mashabiki zangu wengine ambao ni loyal fan hawawezi kulipa kiingilio na kuja kutazama show zangu. So faida ni nyingi sana sana sana.
Yes, labda kuongezea hapo kwa upande wa management. Upande wa management ni kwamba kuingia mkataba na Sayona na kufanya kazi na Sayona ikiwa kama first deal yetu ya kikazi kwa Harmonize imetupa a lot of exposure. Tumepata exposure kubwa, lakini vile vile tulipata experience kufanya kazi na corporates kama management, lakini vile vile kuweza kujifunza baadhi ya vitu ambavyo relationship kati ya makampuni na msanii na management, vingine ambavyo labda havikwenda sawa tunaweza kuvirekebisha kwa the next deal, au vingine hatukunegotiate vizuri, tuna negotiate vipi next deal. Kwa hiyo ilitupa a lot of experience na we are very glad to have Sayona in our team. Asanteni sana Sayona family.
Ni asante, lakini pia samahani kama nakuchosha. Ni Sayona imetupeleka mikoa kadhaa kwa ajili ya tour zako na kufanya mambo mengine. Umetuambia kwamba tusijiulize sana utashuka vipi pale ambapo itakuwa imetimia tarehe 30 ya mwezi wa 8 2020 uwanja wa mkubwa mkubwa ule ambao tunafahamu Tanzania. Ningetamani kufahamu kama Sayona imefanikiwa kukupeleka mikoa kadhaa kwa ajili ya show zako, lakini pia kwa ajili ya kuitangaza. Mimi hili ni swali lakini pia ni ushauri. Wakati tunaenda kwenye hilo jambo lingine ambalo linakuja, tunajua kwamba Sayona watakuwa ni sehemu ya watu ambao watakupeleka pia pale, si ndio?
Wapi hapo?
Kwa Mkapa.
Ah, okay. Hamna mic.
Sijamaliza. Nimeuliza kwamba ndio watu ambao watakupeleka pia pale, si ndio?
Hapa Yanga anataka.
Okay, sawa.
Wananchi.
Okay, kwa wananchi. Iwapo kama wao ndio ambao watakupeleka na ulishakuonesha kwamba una uwezo wa kupeleka baadhi ya watu sehemu nyingine na mikoa mingine, tukafanikiwa pia kufanya kazi zetu. Vipi, unaonaje pia ukipeleka watu wengine kupitia Sayona pale, kwa sababu pale lazima utakuwa na kiingilio. Na miongoni mwa watu ambao ningetamani kuona akiwepo ni baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi zingine kwenye industry zingine kama industry ya Bongo Movie. Ningetamani sana kuona wale mashabiki wote wa Yanga unakuwa nao pia kupitia Sayona, akiwemo Wema Sepetu na watu wengine pia ambao ni mashabiki wa Yanga. Hili umeliweka vipi kwa wale ambao ni mashabiki na hawana uwezo wa kutoa kiingilio chochote cha kuingia pale, nikiwemo mimi pia Sibirio?
Kwanza kabisa shughuli ya tarehe 30 ni shughuli ya wananchi. Yaani ukizungumzia shughuli unazungumzia taifa zima. Kwa kila mtu atakuwepo pale. Alafu hata viingilio vimewekwa ni reasonable sana, kila mtu anaweza ku afford kwenda hapo. So sidhani kama kuna mwananchi ambaye ana wasiwasi na kiingilio cha kwenda pale, lakini it's a big day, ni siku ambayo wananchi wanatambulisha mastreka wapya ambao wanakuja kukata vilimilimi. So it's a big day, ni siku kuu, siku kuu huwezi kumshangia mtu kwenda pale. Lakini Labda nikuelekeze tu kwamba Sayona Jipoze Twist concert inaendelea, Jipoze na Twist concert inaendelea, lakini pia uliuliza kunipeleka pale. Sayona ananipeleka uwanja wa Uhuru tarehe 28 Novemba. It's my family, lazima tutakuwa nao. Naamini wataplay part kubwa sana tarehe 28 ya mwezi wa 11 Uhuru Stadium katika Harmonize Carnival ambayo inategemea kuona wasanii A-list wa Afrika, lakini pia A-list wa nyumbani pia East Africa, Tanzania na mataifa yaliyotuzunguka. So Sayona tutakuwa nao live tarehe 28 Novemba. It's a day to remember. So mwambie mwenzio Harmonize Carnival is going to be movie. Yeah, so tutakuwa nao Sayona Twist. Lakini kwa kesho kutwa hiyo Jumamosi ni siku ya wananchi. So nimalizie tu kusema tunawashukuru sana ndugu zetu kwa kuja. Popote tutakapokuwa na chochote cha kuwajuza basi tutakuwa tunafanya hivyo, na tunaona kabisa mchango wenu ambao mnatupatia kama Tanzania Media Industry. Hatuwezi kumshukuru mmoja mmoja, lakini so far tunaona hapa, tunaona media industry yetu inakuwa. Endelee kutusupport, tukiwa na kidogo tutakuwa tunawaita, tunajadiliana kama hivi, tunachukua habari kuwafikisha wananchi, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Muwe na mchana mwema. Mimi naanza leo kufanya DSO Uwanja wa Taifa, na wakaribisha pia mkiwa na muda mje kuona maandalizi ya mapinduzi ya burudani. Nawashukuru sana.
Inua nani? Inua juu.
It's photo time. Ni picha.
Inua picha ionyeshe hapo.
Thank you everyone for coming. And I think Kate, with Kate will be having the goodie bags for them, right? Okay. Thank you everyone for coming. And I think Kate, with Kate will be having the goodie bags for them, right?